Adhkari zinatutosha, adhkari zinatutosha. Fasali li rabbika wanhar li rabbika, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako, usichinje kwa ajili ya shetani. Kuchinja kwa ajili ya shetani ni udhalili, ni unyonge. Unakwenda kwa shetani kwa sababu gani wakati Allah anakutosha? Inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi nina Mola wangu ambaye atakayeniongoza. Huyu ni Ibrahimu, yuko peke yake, wahid, wapili wake ni Mola wake. Sasa mimi nina Mola wangu bwana. Kundi zima lenyewe linamshirikisha Allah, yeye anasema mimi siwezi kumshirikisha Allah. Anasema wajinubuni wabaniya an na'budu al-asnam, ni yeye na watoto zake tu. Mola wangu niweke mimi na watoto wangu upande huu na ibada ya masanamu iko iwe upande mwingine, sio kwamba nitenge nao, la la la, yani tukae sehemu tofauti, kwa sababu ukikaa karibu na mashaitani na masanamu wakati mwingine unaweza ukaja ukaathirika nao, au adhabu ikashuka nao ikakupata. Kifupi ni kwamba adhkari zinatutosha, adhkari zinatutosha. Kama ni mtu ambaye labda umekuwa huzifahamu, hakuna kitu kigumu, kitu chepesi katika hii dini kama dhikiri, kwa sababu ni maneno machache tu, mstari mmoja na nusu, unauhifadhi huo mwezi mzima. Unaweza ukadumu na huo tu mmoja basi, ukawa unakutosha huo huo. Hasa ukidumu na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, faida zake si mmeziona, si zinakutosha. Unaweza kutoka mimi hii kwanza, nitakuja kujifunza nyingine baadaye.